Vile wanaweza tengeneza nchi yao kabisa ni wakati watapitia njia ambazo zimewekwa za kikatiba na kisheria, si ni sawa? Na kwa hivyo wakati umefika, na mimi nataka kuuliza vijana hawa wenye hawana kura, simameni. Hamko na kitambulisho, uko na kitambulisho lakini haujawahi kuchukua kura. Tukiri olongo, simama. Kama uko na kitambulisho, very good. Tafadhali pale kwa DC kura zinachukuliwa wapi? Enda hapo ujiandikishe kama mpiga kura, halafu ukage na itakuwa ni shida kubwa sana kutokea kwa barabara hauna kura, tunasema tubadilishe, tubadilishe nini? Bwana wetu atukuzwe. Kwa hivyo wiki hii na Jumapili tutauliza, tuende pale, chukueni kura zenu mkage na tuwapigie makofi. Kuna wengine wamefikisha miaka 18 na hawana ID. Simameni. Na wewe na miaka hiyo. Haya, simameni. 18 years na una kitambulisho. Unaona hii makosa? Uende uanze process ya kuchukua kitambulisho. Kwa sababu ni makosa sana. Hawa watu wanatupigia kelele sana kila wakati, wanataka kufanya nini? Na hakuna wakati Kenya hii itafanywa mapinduzi ya kibunduki. Hii itafanywa mapinduzi kwa sababu ya kupiga kura. Kwa sababu ya hiyo, uende uchukue hiyo kitu inaitwa ID, kisha baadaye uchukue kura ukage nazo. Yule mtu mtachagua ni hali yenu, watu waambii. Sawa sawa, lakini wafanye uamuzi wa kikatiba. Haya, asanteni sana, Bwana wabariki sana. Mimi pia kama mwiti wiki hii kuna mambo nimeona yamenisumbua kidogo. Na ile mambo nimeona, hata wiki hii nilienda mazishi ya rafiki yangu mmoja ambaye alipata ajali ya barabara. Na tukaenda mazishi yake, na ni mtu ambaye sio mzee sana. Na nikasema kuna wakati tulikuwa hapa maombi, na nikasema ya kwamba Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba wakiamini wanaweza ambia mlima uondoke na utaondoka. Lakini ilikuwa ni sharti ya kwamba lazima watumike kutangaza mlima ufanye nini? Uondoke. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa hivyo nikawaza na nikasema leo Mungu akinipatia nifike siku ya leo, tutaombea madereva wetu. Bwana wetu atukuzwe. Na maandiko inasema tufanye vizuri kwa watu wote, lakini tuanze na wale wako kwa nyumba ya Baba. Bwana asifiwe. Na sasa leo nataka kuombea madereva wa pikipiki, nataka kuombea madereva ya malori, nataka kuombea madereva ya matatu. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kama wewe kijana yako ni driver na anaenda kwa hizi barabara, leo tunataka kuomba kwa niaba ya hao wasimame hapa kwa madhabahu tunapoombea taifa nzima. Bwana wetu atukuzwe sana. Kama bwana yako anaenda na hiyo, kama hayuko hapa na anaendaga na lori, kama anaenda na matatu, yeyote huyo, wewe ni driver, hata kama unaendaga na tuktuk, kuja hapa. Tunataka kuomba na tunataka kumuita Bwana, hata kama anaendaga na trakta, kuja hapa, tunataka kuwaombea na tunataka kukemea huyu roho mbaya. Imekuwa vibaya sana kila wakati, tunapata shida, ripoti mbaya kila every day, every time. Na hii kitu imeniuliza nikasema, na sasa kwa sababu iko hivyo, mimi nimefanya nini kuzuia hiyo kitu? Bwana wetu atukuzwe. Na wengine kama kanisa, nataka, this is a very serious business. Nataka tusimame mbele za Mungu. Nataka tumwambie Bwana sasa, hii mambo tunataka kukataa katika jina la Yesu. Wewe ambao uko huko sasa, simama na miguu yako. Tunataka kuomba na tunataka kumwambia Bwana alikumbuke taifa hili letu, na haswa akumbuke watoto wetu, akumbuke mume wako, akumbuke mtoto wako katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana kwa dakika moja, halafu tutaomba maombi ya pamoja. Tumwambie Bwana Mungu wetu na Baba, tumekuja mbele zako na tunapenda kutubu dhambi. Kama kuna dhambi ambayo twaweza kuwa tumefanya na ikafanya shetani apate nafasi ya kusumbua taifa letu kwa ajali za barabara, Mungu wetu na Baba, tunatubu dhambi hizo katika jina la Yesu. Siku ya leo, Mfalme na Mungu, tunakuja mbele zako na tunahitaji neema yako, tunahitaji baraka zako Bwana, tunahitaji ulinzi barabarani katika Jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu na Baba wetu. Dhabihu zote ambazo zaweza kuwa zimeinuliwa katika barabara zetu na katika mipaka ya barabara zetu, siku ya leo tunasimamisha mambo haya katika jina la Yesu. Tunakataa mikasa, tunakataa ajali barabarani katika miji yetu mikubwa, miji yetu midogo. Wana watu hawa wamesimama mbele zako kila siku huamka, na huko ndiko ambako wanapata msaada wao wa kila siku, wasaidie jamii zao, waweze kujisaidia wenyewe. Baba na Mungu, naye shetani amewangoja barabarani. Na siku ya leo, Mungu wetu na Baba wetu, twapenda kutangaza taifa hili letu hakutakuwa tena na mikasa katika jina la Yesu, katika jina la Kristo. Tuomba neema zako, tuomba baraka zako siku ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, na unatuambia ya kwamba tutakaponenea milima na Mungu wetu tuitangazie ya kwamba iweze kung'oka na kuanguka. Siku ya leo tunakataa kila sehemu ambazo zinaitwa black spot, tuondoa madhabahu hayo katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu na Baba, na unatupenda, na kila mara tunapokuita Jehova, wewe hutusikia. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe na jina lako liabudiwe. Tunakupenda Bwana wa mabwana. Haya magari tunayaombea na mahali ambapo shetani alingoja aumiza waume zetu, aumiza watoto wetu, tunakataa vifo vya mapema, tunakataa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na Baba yetu, umetuambia tutakapokuja mbele zako na tukubaliane, Jehova utatenda. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe katika jina la Yesu. Mtakatifu na Mungu wetu, siku ya leo tumesimama mbele zako. Tunakushukuru sana kwa sababu wewe ukiwa mbinguni unatupa heshima. Tunapokuita Bwana, wewe hutusikia. Na sasa katika jina la Yesu tunaliitia jina la Yesu kwa sababu ya taifa la Kenya na mambo ambayo tumeona. Na siku ya leo Baba, tumesimama katika pengo, tunaombea taifa la Kenya, tunaombea madereva wa taifa la Kenya, tunaombea barabara zetu. Bwana na Mungu wetu, wewe ndiye ulimwambia Hezekia, hata kama kuna ukali mwingi, atakapoliitia jina lako wewe Bwana utamsaidia. Na kama vile Bwana tumesoma wakati wote, Shetani tunakutangazia katika madhabahu haya, tumechukua mamlaka, tumechukua uwezo na tunatangaza taifa la Kenya litakuwa na amani katika jina la Yesu. Hofu tuliyo nayo wakati wapendwa wetu wameenda kwa barabara wanakuwa na hofu, tunatangaza sasa hiyo hofu ikaondoka, kwani Kristo Yesu utatulinda na utatuongoza. Tunalitukuza jina lako na tunasema ni asante, na kwa sababu ni ahadi yako ya kwamba tukikuomba kwa imani Bwana utatenda. Tuamini kuanzia sasa umetenda Bwana Yesu, na mambo yote yatakuwa usalama katika jina la Yesu. Tutaenda safari, tutarudi, tutadumu kwa hizi barabara, tutakaa miaka yote, hatutapata ajali sisi kwa jina la Yesu. Twakuheshimu Bwana Yesu na twasema ni asante katika jina la Kristo, tuomba pamoja na kuamini. Amen. Tupigie Bwana wetu makofi. Asante sana, tunashukuru Mungu na tuzidi kuomba. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mambo vile yanavyofanyika mara watu 10 mara moja, every time, every week, every day. Bwana wetu atukuzwe sana. Tunaamini ya kwamba tuna nguvu, tuna uwezo na Bwana ametukubalia. Bwana atukuzwe sana. Na yetu ni kufanya yetu, hiyo ingine Jehova anatenda, na kwa imani inafanyika katika jina la Yesu. Bwana wetu atukuzwe. Tunaenda kumalizia ujumbe wetu wa siku ya leo. Tumekuwa tukiangalia mambo 10 ambayo tuliyatafuta katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 32, na tulisoma chapter mzima yote, lakini tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifundisha nayo, na mambo haya ambayo tunaangalia, tukianza mwanzo kuangalia ni vile tulianza, tunaweza kuona mtumishi wa Mungu mwaminifu, hata Mungu anamtolea ujumbe na anasema Hezekia ni mtu ambaye ni mwaminifu, lakini pia katika uaminifu kuna maadui wanayekuja kumtisha. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo tukakuwa tukiangalia maneno hayo katika njia ya kirefu, na tumefika ambapo katika point ya 8, Jumapili tulikuwa na pointi 2 ya kwamba Hezekia tunamuona ya kwamba kuna wakati alijiinua. Mungu amempigania, ameenda na yeye, lakini akajiinua. Wakati pride imeingia katika maisha, tuliona ya kwamba sio lazima uwe umesinzi. Bwana tukuzwe sana. Sio lazima uwe eni ũtharĩtie Ngai no akũrekie ti tondũ wa maũndũ macio manene. Bwana tukuzwe sana. Yaani Mungu anaweza kukuacha sio kwa sababu ya hayo mambo, sio kwa sababu ulitukana mtu. Bwana atukuzwe. Sio kwa sababu hutoi fungu zako za kumi, hapana. Sio kwa sababu ya mambo mengi, kwa sababu ya kiburi katika maisha yako. Bwana wetu atukuzwe. Kwa sababu Hezekia amepiganiwa na Mungu, Mungu ametembea na yeye, lakini baada ya Mungu kumpigania akachukua heshima na utukufu. Bwana wetu atukuzwe. Na hakuwa amesema, Biblia ilikuwa inatuambia ya kwamba hicho kiburi kilikuwa ndani ya moyo wake. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa sababu ya hiyo peke yake, Mungu alipomuondokea, ghadhabu ya Bwana ikawa juu yake. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩno ya Ngai ta mũndũ kũrakarĩrwo nĩ Ngai. Bwana atukuzwe sana. Na kama vile tulikuwa tuhubiriwa asubuhi, kile ambacho kilifanya pale shamba ya Edeni mwanadamu afukuzwe, Bwana wetu atukuzwe, sio usherati alikuwa amefanya, Bwana asifiwe, sio kutukanana, lakini kile kitu ambacho alifanya ni kwa sababu alikataa kusikia kile Mungu alimwambia, akapenda ajiongoze, awache kuongozwa na Mungu. Bwana atukuzwe. Na wakati tumeenda hivyo, kama vile shamba la Edeni kulifanyika mambo ya usherati, kunywa pombe, laana, hayo ni matunda ya kazi kubwa. Bali hiyo mambo yote inaanzia wakati mtu ana kiburi, hataki kumsikia Mungu. Bwana atukuzwe sana. Akikataa mara moja dhambi inaingia katika maisha.
Sasa dhambi ikiingia, maandiko inasema inapatana mimba hiyo dhambi. Wale watoto wa dhambi ndio wanaitwa usherati, watoto wa dhambi wanaitwa kutukanana. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini dhambi yenyewe mahali shida inatokana ni wakati mtu amekataa kusikiza Mungu. Bwana atukuzwe sana. Na wakati umekasirisha Mungu, ghadhabu ya Bwana ikiwa juu yako, kitu ambacho Mungu hufanya, yeye hujiondoa. Akijiondoa, automatically shetani anaanza kutake over, na kwa sababu ya hiyo dhamira zinaisha. Yale mambo ambayo hukupenda kufanya, Bwana atukuzwe sana, unaanza kuyafanya. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa, tukaona hiyo ni hatari sana. Jambo lingine tukaona ya kwamba ili tuweze kuvumilia tunapopigana na adui huyu wa kututisha, lazima tuangalie nyuma na tuulizane, tondu ndahonokire tondu nindagire na muciĩ, kwa sababu mimi niliolewa. Bwana atukuzwe sana. Ni hii familia yangu nitakapokuwa nikiondoka, ni nini inaweza kuangalia legacy yangu, ninawacha nini? Bwana wetu atukuzwe. Hezekia tunamuona ya kwamba alipofanya dhambi na akajua, alienda kwa Mungu kwa msamaha na akasamehewa. Sasa aliposamehewa, nafikiria makosa yake ya kule nyuma ilimsaidia sana, akaanza kupigania sana kile kitu ambacho nitawacha nini. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa muda mchache sana ambao alikaa, tunamuona ya kwamba aliwacha fedha, akawacha dhahabu na akawachia vizazi vyake mambo mengi. Bwana wetu atukuzwe sana. Ni vizuri hata wakati unapigana, jiulize, mimi nitawacha nini? Bwana atukuzwe. Kama sasa uko kwa hii kanisa miaka 3, uko miaka 4 kwa hii kanisa, hata uko miaka 5, Bwana atukuzwe. Ukienda leo hata uambie Nairobi, Mungu akikubariki, tutakukumbuka na nini? Do you have any legacy ambayo umetuachia? Bwana atukuzwe. Ukiangalia kwa hii ukuta kuna kitu unaona ya kwamba inaweza kuwa identify na wewe. Kama hauna, anza kuwa na shida sana. Bwana atukuzwe. Kwa sababu lazima uwe na nini? Unaweza kuwa pia hauna mambo inaonekana, lakini mambo ya kiroho, kuna nini umefanya ya kwamba wakati unaweza kuwa umeondoka kwa hii church. Bwana atukuzwe sana. Ukienda watu siku moja watakuja na wakumisi sana, kwa sababu pengine hata uliwafanya kucheka. Bwana atukuzwe. Hata uliwatia moyo. Legacy ikasaidia mtu anaitwa Hezekia ya kwamba akaanza kuangalia sana na kutilia mkazo, kwa sababu mimi nitaenda, nitawacha nini? Na tunaona hiyo ilimtatia nguvu hata anapopigana anasema, nikipitia barabara hii, Bwana wetu atukuzwe sana, ninaona ya kwamba nitaweza anguka, nitaweza fanya mambo ambayo sio sawa, na kwa sababu ya hiyo nikifanya kile ambacho sio sawa, nitaweza kata muda wangu. Bwana wetu atukuzwe. Si unaona hata shida tuko naye, as much as we are praying, sisi watu tuko kwa barabara. Bwana atukuzwe. Si wewe ukumbuke uko na jamii nyumbani. Bwana asifiwe. Si ukumbuke umebeba watu. Unapofanya mambo, fanya katika njia ya kusema una kizazi ambacho unafanya nini? Unakiangalia. Bwana atukuzwe sana. Tukiwa kule kwa group, ongea kama mtu mwenyewe ako na watoto ambao wanawacha nyuma. Kizazi hicho, yale mambo utafanya leo, elewa ya kwamba ni mbegu ambayo baadaye itakufuata, na kama sio wewe itafuata kizazi chako. Bwana wetu atukuzwe sana. Na tukamwona Hezekia huyu ni mtu ambaye pia juu yako namna gani, kwa sababu wakati tena kuna wakati kulikuwa na shida katika kitabu cha Isaya tunaona mambo kama hayo. Hezekia akaulizwa, ni huyu tu aliulizwa, malaika amekuja amemwambia umefanya vibaya sana, na katika siku zako za usoni utakuwa na shida sana. Huyu Hezekia aliuliza Mungu, na mimi nitakuwepo? Bwana atukuzwe sana. Aliambiwa kwamba hautakuwa, akasema basi kama sitakuwa watoto watajipanga. Bwana wetu atukuzwe sana. Si ni makosa kubwa sana? Ni vizuri sana tumuombe Bwana ya kwamba baada ya kuacha mashamba na nini, na tukamuona mtu ambaye anaitwa Timotheo akiambiwa na wazazi wake. Paulo anasema ya kwamba imani hii tuliona kwa shosho yenu, imani hii tuliona kwa mama yenu Lois. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, tunapokuaminia kazi hii, Tunajua wakati wa ubaya utakuja, lakini ukifuata tabia ya mama yako na nyanya yako, we are sure hili kanisa litasimama. Bwana wetu atukuzwe sana. Hiyo confidence haitokani kwa sababu ya Timotheo kujulikana, inatokana kwa sababu ya mambo ambayo iliwachwa na shosho, ikiwachwa na mama yao. Bwana wetu atukuzwe. Sasa nauliza wewe, tabia yako ikifuatwa wakati utakuwa hauko, mwana wako ndio alikuwa hadi. Silikuuliza swali. Bwana atukuzwe. Ukiangalia kabisa, wewe mtoto yako anaweza aminiwa mahali kwa sababu ya tabia yako. Bwana wetu atukuzwe sana. Anaweza aminiwa kanisa, anaweza aminiwa wamama. Bwana wetu atukuzwe. Kuna kashilingi ya mwenyewe umekula, Bwana atukuzwe. Na huyu mtu atasema ya kwamba huyo ndiũĩ ũrĩa kũhana no kaĩ angĩtũkia nyina ndabatiĩ kũnengerwo ũigi wa kĩge nĩkĩ? Tondũ nyina nĩ ciahithanagio mũno. Ngai arogocwo. Rĩu nĩ tondũ wa ũguo wathũkia maica ma ciana cia ũgĩciragia nĩ wega ũreka. Ngai witũ arogocwo. Rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu, kwa sababu ya mambo hayo, ndio Hezekiah akawa very serious. Bwana wetu asifiwe. Bwana atukuzwe sana. Na leo hii nataka tuangalie Hezekiah huyu katika the same book cha jambo la nani ambayo nataka tuangalie ni jambo ambalo linasema Mungu wetu ni mwaminifu na yeye ni mtu na yeye hutimiza ahadi zake. Bwana atukuzwe sana. God's faithfulness to his promises. Yaani Mungu wetu anatimiza, ni mwaminifu kwa kutimiza ahadi zake. Bwana atukuzwe. Kuna mwimbaji wa wimbo aliimba, na sijui kama hii wimbo inakuwa imeandikwa mahali, lakini tulikuwa tunaimba zamani sana. Ilikuwa inasema ya kwamba nĩngenaga mũno Mwathani wa muoyo tondũ wa wendo ũrĩa ũnyendete naguo. Bwana asifiwe. Hiyo Gen Z hawezi jua. Lakini kwa sababu mimi ni mzee kidogo, acheni niimbe na kusema hawezi kunichekelea. Tondũ matio ona harĩa ngũhĩtia no kana megũkĩmenya. Ingĩmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga mũno Mwathani wa muoyo tondũ wa wendani ũrĩa ũnyendete naguo, ndingĩriganĩrwo, ndingĩriganĩrwo atĩ nĩ ũnyenda Mwathani wakwa. Ara na magerio nĩ ũhotanagĩra, mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia, na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũka ũgoci-inĩ waku Mwathani wa muoyo. Irio ũndũ ingĩkiuga nĩ ũrĩa niĩ ngenete, thayũ nĩ ũwete na wendo nĩguo mũingĩ, ona gũkirĩrĩria nĩ itonya rĩa goro. Mwathani ũwete, wara na magerio nĩ ũhotanagĩra, mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia, na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkandikia. Ũgoci-inĩ waku Mwathani wa muoyo. Irio ũndũ ingĩkiuga nĩ ũrĩa niĩ ngenete, muoyo nĩ ũwete na tha. Kuna mtu mzee kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu sana. Lakini leo nataka tuangalie ya kwamba Mungu wetu hata kama kuna shida na matatizo, yeye ni Mungu wa kutimiza ahadi. Bwana wetu atukuzwe. Hata kama mambo itakuwa namna gani, hata kama Senakeribu wako atainuka kiwango gani, Mungu wetu ni Mungu wa kutimiza ahadi. Bwana wetu atukuzwe. Because alitembea na Israeli, na tutasomewa leo, ndugu Mwiti, nafikiri wewe ndio utatusomea katika kitabu. Tutaanza na kitabu cha mambo ya Deuteronomy gani? Gũcokereria Wathani, Kumbukumbu la Torati 1 na mstari wake wa 30. Ndio sasa tukuje kwa hii text ambayo tutaisoma siku ya leo. Kumbukumbu ya Torati. Naye ndugu Dogo utatufungulia sasa, hiyo inaitwa Mambo ya Nyakati wa Pili 32:22, lakini ndugu Mwiti atatusomea Kumbukumbu ya Torati 1 mstari wake wa 30.
Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 30.
Kumbukumbu ya Torati.
Biblia inasema, Bwana Mungu wenu anayekutangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu.
Bwana wetu atukuzwe sana. Kikuyu inasema hivi, Mwathani Ngai wanyu nĩekũmũtongoria na nĩekũmũhotanĩra o ta ũrĩa muonire eka Misri. Bwana wetu atukuzwe sana. Nauliza swali, kulingana na wewe na hiyo maandiko, Mungu ananena na watoto wao ama ananena na wao? Eh? Ananena na watoto wao ama ananena na wao? Bwana atukuzwe sana. I support that. Ya kwamba Mungu haneni na watu ambao hawakuweko wakati miujiza na ishara zilikuwa zinapatikana. Bwana atukuzwe sana. Because anasema ya kwamba mstari wa 30, Mwathani Ngai wanyu nĩekũmũtongoria na nĩekũmũhotanĩra o ta ũrĩa muonire eka Misri. Acio nĩ andũ monire. Bwana atukuzwe sana. Hao ni watu ambao waliona, na ahadi ya Mungu ni ya kwamba atawaongoza, atawapigania kama vile alivyopigana mkiona pale Misri. Bwana wetu atukuzwe sana. Kumbuka ya kwamba leo tunaongea ya kwamba Mungu wetu atatimiza ahadi hata kama kutakuwa na ugumu kiasi gani. Kile ambacho alikuambia atakutendea, atatenda. Mradi tu wewe na mimi tuwe tayari na tupitie barabara ambayo pia yeye ametuamuru tupitie. Bwana wetu atukuzwe sana. Because mahali ambapo tumetoka tumeona mambo mengi na tumeona ndio Mungu atembee na wao. Tumeona mambo mengi ambayo Hezekia ametufundisha ya kwamba barabara hii kama Mungu atatupigania kama vile aliwapigania Misri, kuna tabia, kuna mienendo ambayo alitamani wawe nayo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na jambo la kwanza ambalo alikuwa nao, ukisoma kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza kuteremka, usiku huo ambapo walikuwa wakombolewe, na ilikuwa ya kwamba malaika wa kifo atumwe. Maandiko inatuambia waliambiwa wachinje kondoo na kila nyumba waingie kwa nyumba hiyo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na unakumbuka wakiambiwa ya kwamba kama nyumba yenu ni kidogo, muungane na hiyo nyumba nyingine ili huyo kondoo achinjwe ona ndathĩnjagwo. Bwana atukuzwe sana. Huyo kondoo alikuwa anachomwa, si sawa sawa? Na kama ni kuchomwa na wako kwa nyumba hiyo, ni kusema namna gani? Kuna kuvumilia ama hakuna? Kuvumilia nini? Moshi. Bwana atukuzwe. Nĩndamwĩra baba witũ ũrĩa akoragwo ahana. Baba witũ ekĩraga mĩcakwe agacoka agatwĩra ũru mũndũ aitwo maithori. Bwana atukuzwe sana. Nyũmba ihũrĩte mĩcakwe na nĩgwakio mwa na ũru, ati hiyo ndio njia moja ya kutesti mwanaume kamili. Na wasichana walikuwa wanaambiwa waende nyumba ya wazee ya wamama, mahali mama anapikia. Lakini sasa wanaume si zote tunaambiwa, na baba alikuwa makini. Siku hiyo ndio nilijua kumbe mtu akiwa mahali juu moshi haimgusangi yeye sana. Alikuwa na kiti kingine anakalia juu, na sisi tuko huku na uru uite kemia uru uge kwena ando. Bwana atukuzwe sana. You can imagine sasa wameambiwa ya kwamba condition number one ndio waokolewe siku hiyo ilikuwa ya kwamba huyo mwanakondoo achomwe. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo kuna kuvumilia na pia kuna kulia. Bwana atukuzwe. Katika hii safari kuna kuvumilia, kuna kulia, lakini ili barabara hii upitie, you have been called for obedience. Bwana atukuzwe sana. Lazima utii hata wakati unalia, mradi usimkosee Bwana, kwa Ngojea atakupigania hapo mbele. Bwana atukuzwe sana. Alafu wakaambiwa ya kwamba hiyo nyama walikuwa wakule ya. Si mnakumbuka hivyo? You can imagine gutire kumiria mara niguo. Uguo no mararia mai make. Ĩtiguo. No kana yamiragio. Hapana, ndiamiragio. Sawa. You can imagine, lakini wako kwa hii safari kwa my brother kuri hĩndĩ ya kũrĩa ma. Ĩĩ kũrĩ. Na at times wakati mwingine, wakati mimi nakula mahindi, wewe ni wakati yako ya kula mavi. Si ni sawa? Lakini vya mikono wacha kuniangalia mimi wakati wangu wa mahindi, kwa sababu hukujua wakati wangu ya kula mavi. Si ndio? Eni. Na ndio maandiko inatuonyesha kabisa. Kuna wakati wa kunyoa nywele. Nitumie hiyo. Kwa siku hizi inaweza kuwa kama mavi. Na kuna wakati wa kuenda kwa saluni na unakarangwa na ngiri ngapi? Wewe wakati wangu wa kukarangwa na ngiri 5, achana na mimi. Kwa sababu wakati wangu wa kunyolewa hatukukuwa na wewe. Bwana atukuzwe sana. Na kila mtu anachukua nafasi yake. Bwana wetu atukuzwe. Una imagine kuna mtu mafupa pia ilikuwa inakuliwa, kwa sababu maandiko ilikuwa inasema hakuna kuacha kitu. Si you can remember that? Uende usome hiyo 12 Exodus 12. Kuna wakati wa kukula mafupa. Na hivyo ni kusema kuna wakati ya kukanyaga sawa sawa. Bwana atukuzwe. Na kuna wakati wa kutembea hata bila stress. Eka ino mwega. Tugatura na Yesu tena. Na kuna wakati wa kusema ona mwathi uguo gweterera nje. Ona mwathiaga gweterera. Unabaki mahali unasema hata mkiendaga mimi nangoja Yesu. Na mwingine anasema tugatura ona Yesu kuo. Tondu riu hana akinyire maturi. Tigana mundu ucio o mundu ari hindi ya. Na nĩngwenda gũkũria atĩrĩ, nikuulize. Mtu mwenye anakula mafupa na mtu mwenye wanakula mahindi wanafanana? Hata joo inaenda pamoja. Si Mungu ana Bwana tukuzwe. Kuna wakati wa kung'ang'ana kukasa mdomo mzuri ndio utafute nyama. Na kuna mwingine ni mahindi hata anatafuna tu mzuri na anasikia vizuri. Bwana wetu atukuzwe. Ile shida imekuwa ni kwa sababu kwa kanisa kila mtu anataka tutembee barabara moja. Haiwezekani. Because Yesu alipokuja, nina imagine wakati huo walikuwa wanakula wanagawiwa. Pengine wakati huo ungewaiwa mahindi kitabu ukwe tu pole pole. Kitabu amalize hii mahali bathi iko. Hiyo kagithimĩrwo kahoro mwana no ũrarĩa. Lakini Yesu alipokuja wokovu ikakuwa ni individual. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba huyu Yesu ndiye mwana-kondoo aliyetolewa na tutamkula sehemu zote. Kuna kuondokea. By the way, kwanza waliambiwa wakule hiyo minyama na maji makali na kahuti karĩa getagwo karĩa mũrĩaga ũguo. Ndĩreciria nĩ ta kamũnuangu. Alafu nasiaga hiyo mwandugu wanafanya nini? Kuna wakati mwingine wa kukula mahindi lakini unateremsha na nini? Ũguo nũgũ. Ũguo nĩ kuuga ona kwĩ hĩndĩ o rũgendo-inĩ rũrũ na tũtirĩ na ũũru. Tuko kwa safari tu, lakini kuna wakati mwingine hata ukifunga macho umefungua. Lakini kuna wakati mwingine unafunga macho kabisa nigetha nginya Ngai one wĩ mwathĩki. Nĩki ũndũ na mathĩna marĩa magũkore. Bwana atukuzwe sana. Kuna wakati mwingine unasikia ni vizuri ukitembea kuomba. Kuna wakati mwingine my brother unasikia Mungu hawezi kukusikia, unalala chini. Ona ndũmenya kaka kanitha nĩ gathambi. Oe. Bwana wetu atukuzwe. Lakini ahadi ni hii ambayo Mungu ametuahidi. Nitawapigania. Na unajua ni wakati wa jangwa, wakati wametoka katika nchi ya utumwa, wamekaa mahali na Mungu hajawafikisha nchi yao ya ahadi. Hapa ndipo anawaandaa kabla hawajatoka katika kituo ambacho sasa baada ya kituo hiko walikuwa waanze safari ya kuifika katika nchi yao. Bwana wetu atukuzwe sana. Na akaona ni vizuri awaandae kwa sababu pia Again, mimi ni huyo ambaye niliwapigania wakati huo. Bwana atukuzwe. Ni mimi nilipiga wazaliwa wa kwanza wote, ni mimi bado. Kwa hivyo msiogope, kwa mradi mnisikize, mnitii. Bwana wetu atukuzwe. Hiyo ndoa yako tu, hiyo vile iko. Huyo bwana yako tu vile yako. Mungu ni Mungu. Bwana atukuzwe. Yeye ni Mungu. By the way, ndiye aliumba huyo mke wako, akaumba huyo mume wako, akamuumbia mpaka hisia, anaweza kuzibadilisha. Mradi umngoje Jehova, wakati wake atakuja na atatimiza. Bwana atukuzwe sana. Lakini katika wokovu sio ile inaitwa tit for tat. Hapana, kwa wokovu Paulo anatuambia ya kwamba kila mtu, kwani hamjui, kila mtu hukimbilia laini yako. Laini yako kwa hiyo roho. Leo hii nikiwa mbaya sana kwa mume wangu, kwa mke wangu, si na yeye aanze kuwa mbaya. Hapana. Maandiko haiko hivyo. Maandiko inasema wewe endelea kumngoja nani? Jehova. Aminika. Bwana atukuzwe. Endelea kumpenda Bwana. Endelea kumtafuta. Yeye amekuchukia. Maandiko inasema ya kwamba mpende mke wako. Mimi nimeshauriwa hivyo. Hata nikimchukia hana haki ya kuninyima heshima. Yeye endelee kuniheshimu. Kwa sababu kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake, na kama Jehova atakuja kumtoa kwa shida hiyo, ataangalia, je, laini yako wewe umetimiza? Bwana wetu atukuzwe. So that is where we are. Mungu akawaambia nitawapigania, na akawaambia nitawashindania kama vile nilifanya na nchi ya Misri. Bwana wetu atukuzwe. Sasa tunakuja kwa Hezekia ambayo tunasomewa mstari wake wa 22 katika kitabu cha Second Chronicles 32 and verses 22, ama Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari wake wa 22. Ndugu yetu ndogo utatusomea. Sijui kwa nini hampei microphone. Oh, iko hapo. Sawa.
Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 32 au 32 verse 22.
Yes. Chapter 32 verse 20. Yes.
Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mikononi mwa wote akawaongoza pande zote.
Bwana wetu atukuzwe sana. Maandiko ya Kikuyu inasema ũguo nĩguo Mwathani ahonokirie Hezekia ona andũ othe a Jerusalemu kuma kũrĩ Senakeribu mũthamaki wa Asiria ona kuma kũrĩ thũ iria ingĩ ciacio iria ingĩ ciao, nake agĩgĩtũma maikare na thayũ na ndũrĩrĩ iria marigainie nacio. Mwathani arogocwo. Sasa nataka, kwa sababu tumesoma na nyinyi sana, tuangalie vitisho ambavyo Senakeribu alikuwa ametisha Hezekia na taifa la Israeli na Juda. Bwana wetu atukuzwe sana. Na sasa leo hii mstari huu unatuambia kumbe Senakeribu hakuwa tu na watu ya Syria, alikuwa pia na watu wengine, kwa sababu maandiko inasema ndio wakati huo Mungu akaja akapigania Hezekia, akapigania pia taifa la Israeli, na aliwapigania kutokana na Senakeribu na majeshi ya Syria na watu wengine ambao walikuwa na wao. Na jambo lingine ni ya kwamba alipowapigania akasababisha watu wote wawe na amani na wao. Bwana wetu atukuzwe sana. And the Bible says, maandiko inasema ya kwamba tukimtumikia Mungu, Mungu husababisha hata maadui zetu wawe marafiki zetu. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa hivyo sasa hivi mimi kitu ambacho naona hapo tufanye, wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa ahadi. Ameahidi kutupigania, kutuimarisha, mradi tuwe watu ambao ni waaminifu mbele zake. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kama vile hao walifanya, kwa sababu alikumbuka Hezekia alikuwa anawakumbusha kwani hamjui Mungu wetu. Jumapili tukaona alikuwa anawaambia hawa wanatujia kwa nguvu za nyama, lakini sisi tunawalenga kwa nguvu za Mungu. Walikumbuka kuna nguvu Atukuzwe. Na tukasema ya kwamba wakati uliopita sio vibaya kuweka mikakati, weka yote, lakini baada ya kuweka pia kumbuka ushindi wote unatokana kwa Jehova. Bwana wetu na atukuzwe sana. Siku ya leo nimekuja kuwaambia katika hali hiyo huko, Jehova ni wa haki kutimiza ahadi. Bwana wetu atukuzwe sana. Yeye ni mwaminifu, atatimiza tu, atakupigania tu, ngoja tu kwa muda kidogo, yeye anakuja. Bwana wetu atukuzwe sana. Katika ndoa, yeye ni mwanzilishi wa ndoa. Katika biashara, anajua, anakuelewa. Bwana wetu atukuzwe. Katika maisha ya watoto, anakujua, anakuelewa. Katika hiyo hali huko, ngoja Jehova, yeye ni wa haki kutimiza. Bwana wetu atukuzwe. Na amesema tukiomba kwa imani, yeye Mungu atatimiza. Swali langu ni hili, katika hiyo hali, je, umekuwa ukiomba? Bwana wetu atukuzwe. Ametuambia kwamba tukiaminika kwake naye atathibitika kuwa mwaminifu kwetu. Je, wewe umeaminika? Bwana wetu atukuzwe. Na mimi ukiniuliza, sio Mungu amekosa uaminifu. Kama kuna mtu amekosa uaminifu ni mimi na wewe. Bwana wetu atukuzwe. Na hiyo ni kusema ya kwamba ndiposa hatujafika mahali ambapo Bwana alipenda tufike, na ndiposa anatuita leo kama Hezekia ya kwamba niwaite na niwaambie wapendwa, Mungu anatuambia yeye ni mwaminifu kutimiza ahadi zake, mradi tuaminike. Bwana wetu atukuzwe. Kuna mtu mgonjwa, nataka kutangaza ya kwamba kwa mapigo ya Kristo tunapokea uponyaji. Bwana wetu atukuzwe. Lakini kwa wale ambao wataamini ya kwamba kwa mapigo ya Kristo tunapokea uponyaji, swali langu ni hili: je, wewe unaamini ya kwamba Kristo ni mponyaji? Unamwaminia maisha yako? Bwana wetu atukuzwe. Yeye ni Mungu. Kwa wale ambao wako na watoto wabaya na watukutu, wewe ambao ulifanya kazi yako akazaliwa ukamleta kwa madhabahu, Bwana wetu atukuzwe. Ukamchukua ukamlea katika njia za Mungu, lakini sasa amekuwa kitu kingine. Ni kukumbusha, Mungu anasema hivi katika ahadi yake, baraka za Mungu hasiongezi uchungu. Bwana atukuzwe. Huyo mtoto wako ni baraka na Jehova anakuja kumbadilisha. Endelea kumngojea Bwana, endelea kumwaminia. Bwana wetu atukuzwe sana. Yeye anaweza badilisha hali kwa sababu yeye anaitwa Mungu. Na nikumbushe ahadi nyingine ambayo anasema huu wokovu ni wetu na watoto wetu na wote watakaoamini. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo sisi kama vile tumekuwa tukisema, hata kama katika wokovu huu hatuendi peke yetu, tunaenda na watoto wetu, tunaenda na waume zetu, kwa sababu hii ni ahadi ya Mungu kwa wote wanaotumikia na wote wanaompenda. Bwana wetu atukuzwe sana. Sasa tukifika hapo, swali lingine ni je, unampenda Mungu? Jambo la pili, je, kama unampenda Mungu unamwamini? Bwana atukuzwe. Kwa sababu pia Warumi anatuambia 8 verse 28 inatuambia kwamba in all things Mungu hufanya mambo kwa wema. Huenda ikawa jambo unapitia Bwana anafanya kwa wema. Kuna kitu Jehova anatengeneza ndani ya maisha yako. Kuna kitu Mungu anakurekebishia. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Na kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, mimi nina ombi kwenu, hata nikijiomba pia, jameni, msisahau Mungu wetu ni wa haki kutimiza ahadi. Bwana wetu atukuzwe sana. So ngoja yeye anakuja kutimiza. Yeye ni mwaminifu. Bwana wetu atukuzwe. Na usiondoke pale, kama vile tuliambiwa Jumapili katika Bible study. Tuliambiwa kwamba tusiondoke, kwa sababu utakapoondoka kuna wale mapepo wanakungoja hapo nje. Ukiwa hapa katika huu ukuta wa wokovu na kwa damu ya Yesu kuna hifadhi kamili. Bwana atukuzwe. Kuna vita hata kama una shida, kuna mahali mapepo hawawezi kukuaffect sana, kwa sababu hapo wanapokuja ukimuita Jehova anawafukuza. Lakini jaribu uondoke, ndio utajua vile kuna kuja. Bwana wetu atukuzwe. My brother, my sister, it is my prayer, ni ombi langu ya kwamba wapendwa, wacheni tungoje Bwana. Katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14, nafikiria tulisoma, tutarudia tu tutasoma, lakini wakati hawa wana wa Israeli walikuwa wamekimbishwa sana kwa sababu wameachiliwa kule.
Na wameachiliwa wakaondoka. Farao moyo wake umekuwa mwepesi, wakaachiliwa wakaondoka. Lakini wakiwa barabarani, Farao sijui alifikiria nini, akaanza kuwakimbisha. Lakini kumbukeni watu hawa wana mstari wa 30 katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 1:30, wako na hiyo ndani yao. Na kama wamesahau, mtumishi wa Mungu Musa hasahau, anawakumbusha kwamba Mungu wetu alituambia atatupigania, atatuongoza, tutafika salama. Bwana wetu atukuzwe sana. Sasa jeshi imekuja mpaka watu wa Israeli wameanza kunong'ona, wameanza kupiga kelele, lakini mstari wa 14, 14, mstari wa 14 anawaambia Moses anawaambia, simameni imara, mngojee vile Bwana atakavyofanya. Bwana atukuzwe sana. Hii shida hamutaiona tena, haya majeshi hamutayaona tena. Yenu ni kusimama, stand still na mngoje. Unautilia kiodo Mwathani arogocwo. Leo hii nimekuja kukuambia umejisumbua sana na kufanya mambo mingi. Bwana atukuzwe. Umejisumbua sana kuongea, wacha sasa kuongea. Stand still. Kama utaongea, ongea na Mungu. Ukimwambia angalia majeshi hawa, naye anasema siku ya leo ukistand still, hiyo shida unaiona hautaiona tena. Yeye atakuja kudeal nayo. Kama alifanya hivyo kwa wana wa Israeli, anaweza kufanya hivyo. Na kwa sababu ya hiyo tunaona mstari wa 22 vile maandiko imetuambia Bwana akapigania Hezekia na akapigania taifa la Israeli kutokana na maadui wa Asiria na maadui wengine wote. Bwana atukuzwe sana. Maybe una concentrate na adui mmoja, hata maadui wengine kuna watu ambao wewe unajua ni mmoja ambaye anatumika kama adui. Nimekuja kukuambia pia, my brother, my sister, kuna maadui wengine ambao hauonagi. Bwana atukuzwe sana. Hata hao ambao hauwaonagi, Jehova kila wakati anawaona, na utakapomwamini na kumgoja, hata hao pia atapigana na wao na utakuwa na amani. Bwana wetu atukuzwe sana. Hata wale wanajipanga kupigana na sisi, Jehova anawaona. Kwĩ mũndũ aini rwĩmbo rwa mũthemba ũcio arauga andũ acio mabangagĩra ũru mathiĩ merwo mwene nduma nĩ mũrata wa Ngai arogocwo. Hata mimi nasema hivi, hata napenda useme hivi, hata hayo maroho wanajipanga kupigana na wewe, uwaambie mwenye kuumba hiyo maroho ni rafiki yako, na hata kubali wakumalize katika jina la Yesu. Lakini una jukumu la kungoja Bwana. Bwana atukuzwe. Una jukumu kama Hezekia, it was not an easy task kuleta watu pamoja. Hata ukikuta watu wamevunjika moyo, waambie Mungu anatujua, Mungu anatuelewa. Bwana wetu na atukuzwe sana. Tunasoma kitabu cha Psalms ama Zaburi 121. Zaburi 121. Sijui nani atatusomea. Psalms 121 verse 7 and 8. Jiko madogo umefika hapo, madogo miti mmoja wenu.
Psalms 121 verse 7 and 8.
Yes.
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Yes. Yes.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maandiko haya. Hawa watoto wa Mungu wanaahidiwa na Mungu wetu ni ukweli. Na Kikuyu inasema hivi, Mwathani nĩarĩkũgitagĩra kuma mogwati-inĩ mothe, nĩarĩmenyagĩrĩra muoyo waku. Bwana wetu atukuzwe. Verse 8 inasema, Mwathani nĩarĩkũmenyagĩrĩra ũgĩthiĩ na ũgĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani witũ arogocwo. Yaani Mungu, this is the promise. Mungu wetu ni Mungu wa ahadi, na ametuambia ya kwamba atakuzingira katika hatari zote. Bwana wetu atukuzwe. Ukikumbuka ya kwamba ni wa ahadi, hata wakati uko kwa shida, Bwana atukuzwe. Ona mũngĩthiĩ na ngari iwe magũrũ Ririkanaga Ngai we wĩ wa ma. Wanjĩre nĩ ũrĩngitagĩra mogwati-inĩ mo. Yesu arogocwo. Na mbara ciakwa ciothe Ngai nĩ ũrĩrũaga. Vita zangu zote Bwana uliniahidi utapigana. Bwana atukuzwe. Na mimi najua ya kwamba kuna watu naweza kuwa nikiongea nao hapa na wako katika vita. Unajua vita nyingi ambazo watu husema, watu hufikiria vita ambazo watu hupigana ni watu kwa watu. By the way, vita zile mbaya sana zinamaliza watu ni zile vita za ndani yako. Bwana atukuzwe. Zile vita zako ndani. Na Mungu amekuahidi ya kwamba hizo vita Bwana atapigana. Bwana wetu atukuzwe. Kuna mtu hapa, hata tukisema tukuje hapa tuombee watu, kwĩ maũndũ ũtangiuga mbere ya andũ na mbere yao, no ugire mbere ya Ngai. Ona rĩmwe no ũthire kanitha na ũ make sure radius makinya ta 200 gũtirĩ andũ, nĩgetha uge ũrenda ku. No Ngai ũrĩa watũmbire nĩoĩ nginya thiri ĩyo. Mwathani arogocwo. Anajua hizo vita ambazo zimekusumbua. Najua mwingine alisema nataka kuamini pamoja na yeye, sijui ni Mkikuyu ama ni nani, alisema andũ maigananagio nĩ watu wanatoshana hivyo hivyo, maigananagio nĩ kĩ? Hivyo ni kusema ya kwamba ukiona mtu wapango wawili hapa kuja, si tuko tu sawa, lakini shida iko ndani, shida iko ndani. Bwana atukuzwe sana. Lakini ukiona watu Jumapili, waache mtu ajipake mafuta, wengine ya kukamua, wengine ya bei kali na ya bei rahisi. Siku hizi Mungu atukuzwe, andũ matihakaga ndogo. Wewe ni kwahakagwo ndogo, unajua ndogo? Wewe ni kwahakagwo ndogo. No nĩ njũĩ ona rĩu no kũhote kwĩ mũndũ ũngĩhaka makũru, no nĩ to maguta. Bwana atukuzwe. Lakini zote tukijipaka hivyo, zote tunametame, tumetoshanishwa na mavazi. Bwana wetu atukuzwe. Wakati huo tumetoshanishwa na mavazi, ndani yetu, miili yetu na mioyo yetu haiko sawa. Kuna mioyo ina bleed so much, inalia karibu ilie damu. Bwana atukuzwe. No mũndũ mwĩkaga atĩa? No mũndũ muonaga. Lakini Mungu huyo ameahidi ya kwamba niamini hata wakati huo, mimi najua kuponya hata mioyo. Yeye ni daktari wa mioyo. Bwana atukuzwe sana. Ni daktari wa mioyo, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Anaweza tibu moyo wako, anaweza tibu mawazo yako. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yeye anaitwa Mungu na ahadi yake ni kweli na amina. Na amesema katika kitabu cha Psalms 121 verse 7 and 8, hatari hizo zote unaona mbele yako, Jehova atakuondolea. Muamini yeye. Bwana atukuzwe sana. Kuna watu wametishwa sana na biashara zao, hawajui watatokelezea wapi. Kuna watu wametishwa sana maisha yao, na pia kama kuna kitu saa hii imekuwa kizungumkuti, na Mungu atusaidie, ni kitu ambayo inaitwa ndoa. People are not very sure. Niĩ ndigua mwĩkũ akiuga atĩ anga cũcũ athiagwo akiuga atĩ nĩkenjerwo mbuĩ kũu. Nĩguo? Tondũ ndarĩ sure kana nĩ akenjerwo mbuĩ kũ. No ndoka kuga atĩrĩrĩ, mwenye ndoa, mwenye kuanzisha ndoa anasema ya kwamba hata mawimbi yawe namna gani, ũkenjerwo mbuĩ kũu, tondũ we nĩ Ngai. Kĩrĩa ũrabatara nĩ kũmwĩhoka, kwa sababu shida zikija atakupigania. Bwana wetu atukuzwe. At times wakati kama huu ni wakati ambao mtu anaweza kuuliza, sasa wewe unasema hivyo na tayari siko kwangu. God does not care that. Mungu anauliza, je, utaniaminia nirekebisha maneno na maisha iwe bora kuliko vile ilikuwa mbeleni? Muamini Bwana. Bwana wetu atukuzwe. Mimi nimekuja kuwaambia kama Hezekia vile alivyowaambia, Jehova atatupigania na Jehova atasimama pamoja na sisi. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kwa sababu ya time vile iko, nilitamani sana tumalize, lakini tuko na pointi zingine mbili hatutamaliza na hakuna mahali tunaenda, tunaenda tu pole pole because it is equally good. Itakuwa ni mzuri sana Kama siku nyingine ukiambiwa ufundishe kitabu cha Second Chronicles 32 unaweza kutoa mambo mengine 20. Mimi nilipata 10. Lakini haya mambo 10 yakusaidie kama Hezekia, na tutakuja kuona maisha ya Hezekia baadaye alimaliza vipi. Ni kwa sababu ya kuwa na mambo kama haya, ati Ngai wa ciĩranĩro na nĩahingagia. Mwathani arogocwo. Na nowe gwa kũhingia tondũ mwĩhokeku. Ona we mũrũru tũraĩ mũrwaru, Ngai no mũhonanie ona rĩu no oke akũhonie. Etagwo Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Wĩ maũndũ maku matarathiĩ wega, ona we ũremetwo gũikara njĩra cia wĩtĩkio, wewe umeshindwa kukaa katika wokovu. Mungu anasema niamini, nitamtuma Roho Mtakatifu ndani yako akupiganie. Bwana wetu atukuzwe sana. Alisema ya kwamba anakuja kuondoa aibu, and surely anakuja kuiondoa. Vile ataondoa aibu ni juu yake. Bwana wetu atukuzwe. Lakini si amesema yeye ni mwamini. Yeye amesema ya kwamba tukimwamini tutaambia mlima ung'oke hapa uende kule ziwani. Na yeye ni mwema. Wewe nenea mlima. Bwana atukuzwe sana. Uambie mlima huu katika jina la Yesu ninakuambia uondoke. Bwana wetu atukuzwe. Mnakumbuka wakati mmoja tuliongea na nyinyi hapa nikawaambia Zerubabeli, wewe mlima unaitwa Zerubabeli, Mungu alinenea mlima Zakaria akisikiana. Bwana atukuzwe sana. Na akawaambia wewe mlima ni nani mbele ya Zerubabeli? Bwana wetu atukuzwe sana. Nimekuja kuwaambia kama huyu Mungu ndiye alikuweko na ndiye yuko na ndiye atakaye kuwa, je, ni jambo gani hilo ambalo Mungu hajaahidi kukupigania, kukuimarisha, kutembea na wewe? Bwana wetu atukuzwe sana. Ninakuambia mbele za Mungu na mbele za maandiko haya matakatifu, hakuna jambo ambalo Jehova hawezi akalitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jambo ni mlima, na kuambia mlima wa kujiweka, mlima uliokuta, mlima wa ukoo, natangaza kwa jina la Yesu. Ahadi za Bwana ni ndio na amina, na atatekeleza na atatenda, kwa sababu yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Napenda tu tusimame mbele za Mungu ili tuweze kuomba, kumwomba Bwana ya kwamba akusaidie. Wewe ambao ulikuwa umefika mwisho, nimekuja kukuambia Mungu wetu ni wa kweli na Mungu wetu ni wa kuaminiwa. Na mimi nataka tu uende mbele za Bwana umwambie Bwana, nimetubu dhambi ambazo nilikuwa nafikiri nimefika mwisho. Lakini ametuambia ya kwamba yeye Mungu ametuambia kwamba anajua na bado anakuja. Angalia vile Hezekia alikuwa amesukumwa jameni. Walikuwa wanatishiwa, walikuwa wanaambiwa, enda uliza watu yenu, enda uliza watu kama mimi na baba yetu ameshawahi kushindwa. Umuthi ukwina andu marorio ni maundu toria ka kwĩ mũndũ wanarora mũrimũ ũcio akĩhona, na niĩ ndoka kuga Ngai witũ nĩ wama na nĩ waciranĩrwo, gũtirĩ ũndũ atangĩka. Enda mbele za Bwana umwambie Mungu, nimekubali ya kwamba wewe ni wa kweli na wewe ni wa haki na ahadi zako ni za milele. Na Jehova, katika shida na matatizo ambayo hata leo ninapitia, Baba, napenda nikuamini, napenda Baba nijitoe kwako, na niko tayari Bwana unihudumie na unisaidie katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, sasa niko mbele zako na Baba, nimekuja, wewe ahadi zako ni kweli ya kwamba Mungu utapigana na vita zangu. Wewe ambao uko katika vita za magonjwa, vita za kuachiliwa, vita za ndoa yako, vita ambazo ni za biashara yako.